Yes, bana, bado tunaendelea na sakata la Harmonize pamoja na Rayvanny wakihusishwa Kajala pamoja na binti yake Paula. Kama tunavyojua wanaendelea kurushiana maneno kupitia mitandao ya kijamii, lakini wamefika mbali zaidi wakiingia studio kutoa ngoma, kutoa diss track, wakisemana kwenye nyimbo zao na vitu kama hivyo. Harmonize amekuja na Vibaya ambayo amemzungumzia zaidi Kajala ambaye ni mwanamke wake kwamba maneno ambao au vitu ambavyo walikuwa wanavifanya ndani ya nyumba haina haja ya kwenda kuvieleza kila mtu akajua, kwa sababu hakuna mtu wa kumfaidisha. La, ni vizuri akakaa kimya na maisha mengine yakaendelea. Lakini Rayvanny naye akatoa ngoma ya Nyamaza ambaye kwa asilimia kubwa inamuhusu sana Harmonize, kwa sababu anasema kwamba kuku anataka kula mayai, amini kula kuku, yani unataka kula kuku na mayai yake. Mara tembo amewekwa zizini, anataka kufanya nini, vitu kama hivyo, disi nyingi sana kwenye nyimbo zao. Sasa bado nahisi tifutifu linaendelea kwa sababu muda sio mrefu Harmonize ameposti kupitia Instagram yake akiposti kipande cha ngoma yake ya Vibaya, alafu akaandika maneno haya hapa chini kwamba kuna mzee kijijini kwetu alikuwa na sifa ya uchawi sana, ingawa siaminigi kwenye uchawi na sio imani zangu, ila lisemwalo lipo. Sasa kukawa na kundi la watu pale kijijini walitamani nao wao wachawi, wakawa wanamfuata kumwomba awafundishe kuroga, amini kuloga. Akawajibu, subiri siku mvua ikinyesha, njooni haraka sana niwafundishe. Wale jamaa wakawa wanasubiria mvua inyeshe. Iliponyesha wakaja mbio kwa babu wakiwa wanahema juu juu. Babu akawaambia, sio mvua hii, subiri inyeshe ndiyo mje. Jamaa wakamuuliza babu, kwani kuna mvua nyingine? Babu akawajibu, nyinyi mnataka kufundishwa au kunifundisha? Ikabidi wawe wapole. Ikawa wanafanya kazi hiyo karibia miezi minne. Kila mvua ikinyesha wanakimbilia kwa mzee. Siku moja walipofika kwa babu mzee, huku mvua kubwa inachapa, basi nyumba ya jirani kukawa na ugomvi mkubwa sana. Majirani wanagombania kuteka maji. Mmoja wao akamwambia mwenzie, hunijui vizuri, tuone kama utafika kesho. Babu akacheka akawaambia, ehe, leo mvua imenyesha kweli, nataka kuwafunza jinsi ya kuroga. Ikabidi amuue yule aliyetishiwa maisha, huku lile kundi likishuhudia, wakawa wenye furaha sana. Asubuhi lawama zote zikaenda kwa yule aliyemtishia mwenzie kwa maneno makali. Kuwa makini na watu wanaokufuata kipindi una matatizo na mtu fulani. Wengine walijibizana wakisubiri inyeshe. Mchawi harogi bila sababu, kwa sababu huwezi liona hilo kundi la watu, ila ukitizama nyuso zao na maneno ya kashfa, ukiwa timamu utanielewa. Mungu akusimamie lifetime partner. Akaweka hashtag, akaweka emoji kwanza ya mwanamke, alafu akaweka hashtag ya vibaya. Sasa hapa life partner wa Harmonize ni nani? Kwa sababu tunajua tayari na Kajala wameachana, lakini pia na Sara ambaye alikuwa na mwanamke wake wa ndoa wameshaachana, na alisema kwamba ametoa talaka kabisa. Sasa je, life partner ni nani kati ya hao wawili, au wameshampata mwingine? Of course tunaendelea kupata story nyingi sana kutoka kwa Harmonize na Rayvanny kwa sababu tayari timu hili lao linawasha moto. Ni Telmando kutoka Bongo5, lakini pia endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube, kutufollow Instagram kama Bongo5, Twitter Bongo5 na Facebook Bongo5, lakini pia kwenye website yetu ya www.bongo5.com.